Imani hata mbingu juu kuliko dunia.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu. Wangapi wana furaha siku ya leo? Kama mna furaha, simama na wimbo namba 83.
Washa maiki.
Ewe skuli ya Sabato mazuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo.
Yeah. Tunaitoa.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Baba Yesu mwenye pendo ameniita bure, nitolee moyo yeye nije kwako leo. Sabato.
Ambalo ni tofauti na daftari la karani wa kanisa, ambalo lenyewe huingiza majina ya washiriki tu waliobatizwa wenye ushiriki katika kanisa hilo mahalia. Daftari hili la shule ya Sabato linaingiza majina yote ya watu wa imani zote ambao wameamua kuabudu nasi kila Sabato na wanajulikana kuwa ni washiriki wa shule ya Sabato. Daftari hili la kumbukumbu linajumuisha makundi yafuatayo: wachanga miezi 12, awali miaka 1 hadi 3, chekechea miaka 4 hadi 6, msingi miaka 7 hadi 9, vijana wadogo miaka 10 hadi 12, imani hai miaka 13 hadi 14, uhusiano na Yesu miaka 15 hadi 18, vijana wakubwa miaka 19 hadi 35, watu wazima miaka 36 na kuendelea, darasa la ubatizo, darasa la furaha na darasa la Biblia. Kwa ufupi, daftari hili likitumika na kujazwa vizuri, hakutakuwa na sababu ya kupoteza washiriki ndani ya kanisa. Kwa kufanya hivyo, shule ya Sabato itakuwa moyo wa kanisa unaodunda barabara. Wito kwetu wote leo asubuhi, tafakari kama shule ya Sabato ya kanisa lako inalo daftari la kudumu la kumbukumbu na linatumika ipasavyo. Bwana akubariki wote mnapochukua hatua za kuwa na daftari hili. Katika vita hii yupo mwanzilishi, Yesu alianzisha, ataimaliza. Yesu jemedari, ngao ngome yetu, ingia vitani, ushindi hakika. Katika vita hii yupo mwanzilishi, Yesu alianzisha, ataimaliza. Yesu jemedari, ngao ngome yetu, ingia vitani, ushindi hakika. Kamwe hatupoi, hatupoi, tupo vitani, ukija vitani, Yesu wetu. Wakati popote tukiagizwa, Yesu atatushindia, ushindi hakika.
Sogeza maiki chini.
Kamwe hatupoi, hatupoi, tupo vitani, ukija vitani, Yesu wetu. Wakati popote tukiagizwa, Yesu atatushindia, ushindi hakika.
Kinachosema mtu mwenye mguu mmoja, kinachomhusu kijana Sam. Sam aliishi katika ujirani kule Papua New Guinea ambapo madawa kulevya, uporaji, ukahaba na wizi vilikuwa vitu vya kawaida. Hivyo katika umri wake wa awali, Sam alitumiwa madawa kulevya, akaanza kunywa pombe na kutumia sehemu kubwa ya muda wake mitaani. Akiwa na miaka 15, Sam alijiunga na genge la wahalifu, akaanza kupora, kuiba na kuviuza vitu alivyoviiba. Uhalifu wote ulisababisha matatizo kwake na familia yake. Mnamo Aprili 19 mwaka 1995, Sam alipigwa risasi katika mguu wake wa kulia na polisi aliyejaribu kuzuia uhalifu wake. Alipoteza mguu wake na alijua ya kwamba angekufa muda ule asingekuwa amejiandaa kukutana na muumba wake. Hivyo akaamua kubadilika. Muda si mrefu, Sam alitumia juma zima kunywa pombe na kutumia madawa kulevya na vijana ndani ya nyumba, huku akisikiliza wimbo wake pendwa. Katika orodha ya nyimbo, wimbo wa Carrie Underwood ukaingia, Yesu Kamata Usukani. Maneno ya ule wimbo yakamgusa sana Sam. Ijumaa moja ilipoingia, sauti ilirudiarudia kwamba Sam, nenda kanisani. Jumamosi asubuhi, Sam aliamka na kuvaa nguo zake za kawaida. Mke wake hakugundua kuwa Sam anaenda wapi. Kabla ya kufika kanisani, Sam alibadilisha nguo na kuvaa nguo za kanisani. Ile Jumamosi ilikuwa Novemba 25 mwaka 2015. Mke wake aligundua ya kwamba Sam ameamua kubadilika na kumkubali Mungu wake. Sam alibatizwa na kuwa mshiriki katika kanisa la Omaula kule Papua New Guinea na kuanza na akawa mishonari mwaka 2024. Alipomaliza hapo, Sam alienda katika kanisa la Omaula lililokuwepo Popondetta, akaanza masomo ya kichungaji ya Kiadventista wa Sabato. Sam amekuwa mtu anayeheshimika kati ya wale wanagenge wote. Kwenye wito uliotolewa, mwanagenge mmoja alisikia akasema, mimi nakwenda, sijui nyie. Wenzake wakamjibu kwamba tunaenda nawe. Mtu mmoja aliyeitwa Roni alikutana na mchungaji Don Feb aliyekuwa mhutubu wa hiyo mikutano. Sabato ya mwisho iliyokuwa jioni, Roni alimwambia kuwa mchungaji Don ameamua kubadilika na alibatizwa. Akaelekezea kidole chake kwa Sam akasema, nilikuwa naye. Mchungaji Don alielewa kwa sababu alisikia stori ya Sam. Roni na Sam wamekuwa mibaraka ya kiroho na waliandaa watu 95 kwa ajili ya ubatizo. Sam anashukuru kwamba yuko hai na anaendelea na masomo yake ya kichungaji kwa ajili ya huduma zaidi kule katika kanisa la Waadventista Omaula. Sam ana sabato yake ya 13 itasaidia katika mafunzo ya kichungaji kwa wanawake, wanaume na hata vijana kuendelea kujifunza masomo ya kichungaji kule katika kanisa la Waadventista lililoko Popondetta katika mji wa New Guinea.
Sabato ya 13 inatukumbusha kuwa mkumbushe kila mtu kwamba sadaka zetu za mishe ni zawadi kubwa, ni zawadi zinazotumika kusambaza neno la Mungu kote nyuma ya jalada. Msimulizi hapaswi kukariri kisa chote, bali anapaswa kuwa na uelewa wa kisa husika. Kabla au baada ya kusoma kisa, tumia ramani kuonyesha sehemu Pokea sadaka ya Sabato ya 13, sadaka ya Sabato ya 13 katika division ya Pacific Kusini, kisiwa cha Wallis, Papua New Guinea, visiwa vya Solomoni na Vanuatu. Mungu awabariki sana.
Tusikilize kwa makini aliyejiandaa na shule ya Sabato. Taarifa ya shule ya Sabato.
Na wakati wote. Hii ni taarifa ya shule ya Sabato ya tarehe 21 mwezi wa 3 2026 kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Viwege. Tusikilize taarifa kamili. Darasa la walimu lilianza mnamo saa 2 na dakika 8. Mwalimu mmoja, washiriki, mkurugenzi mmoja na karani mmoja. Ombi la kufungua James Mgonja. Darasa lilifungwa saa 3 dakika 5 likiwa na jumla ya watu 20, walimu wanne, washiriki 12 na mkurugenzi wawili na makarani wawili. Kipindi cha uimbaji. Siku hiyo tulijifunza wimbo namba 47 na 37. Kipindi hicho kilisimamiwa na mzee Nashon Sudi Muheba, shule ya Sabato Mimbarini. Kipindi kilianza saa 3 dakika 22, wimbo namba 82, wakubwa wakiwa 57 na watoto 20. Siku hiyo tulihudumiwa na idara ya vijana. Kipindi kilihitimishwa saa 3 dakika 52, wakubwa 93 na watoto 68. Mgawanyiko wa vikosi. Siku hiyo tulikuwa na jumla ya vikosi 7 vya watoto na kikosi kimoja cha watu wakubwa.